Hello. Ningependa kujua kama umeshafanikiwa kujiunga. Naomba kama umeshafanikiwa kujiunga, tafadhali naomba uniandikie kwenye comment. Hasa niandikie kama unanisikia vizuri, lakini pia niandikie kama unaangalia au kipindi hiki ukitokea wapi. Niandikie kama unanisikia vizuri, lakini pia niandikie unaangalia kutokea wapi, ili tuone kama tuko sawasawa wote na tuone namna ambavyo tunaweza kwenda pamoja. Kwa hiyo naomba niandikie kama unanisikia vizuri na unaangalia kutokea wapi. Okay. Yes, niandikie hapo kidogo ili tufanye testing vizuri, ili niwe na uhakika kwamba unanisikia vizuri, then tuone mambo yanavyoendelea. Okay, asante sana. Baraka Kaziweni anasema yes, TZ Peter, have a wonderful day. Thanks so much. Naomba nijue kama unanisikia vizuri na pia unaniangalia kutokea wapi ili tuweze tuende pamoja kwenye somo letu la leo kabisa ambao tunajaribu kujifunza namna ambavyo unaweza kuongeza thamani yako. Okay, unasema mimi nipo Mnazi Mmoja, ni mkurugenzi wa Bright Minds Trading Limited. Yes, from Mchungurudi. Eh bwana, Mchungurudi Deogratias, Mkindani Mtwara. Asante sana. Huyu Abdul, okay, sawa. Okay, tuko pamoja naangalia. Okay. Nakupata vizuri. Kajue mimi niko Tabora. Okay, from Kilimanjaro. Okay, naona watu wengi tayari wananisikia. Basi unachoweza kufanya pia unaweza ukashare link ya session yetu ya leo tukiwa tunaendelea, then ili uone tuweze kualika watu wengine zaidi, ili tunapoanza basi angalau marafiki zetu tu hatujawapoteza kabisa. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kushare na watu wawili watatu ambao nafikiri inaweza ikawa ni kitu kikubwa sana na kikaweza kuwasaidia. Alright, nikushukuru sana kwa kuweza kuwa sehemu ya darasa letu la leo, na leo tutajikita zaidi kujifunza namna gani ambavyo tunaweza kuongeza thamani katika kitu ambacho tunakifanya, lakini hasa kuongeza thamani yetu sisi wenyewe. Na unachotakiwa kujua ni kwamba wewe kama mwanadamu wa kawaida huwa una thamani yako inaongezeka. Kwa maneno mengine, thamani yako ulionayo leo inaweza kuwa tofauti kabisa na thamani yako ambayo ulikuwa nayo jana, na thamani ambayo utakuwa nayo kesho inaweza ikawa tofauti kabisa na thamani ambayo ulikuwa nayo leo. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba chochote unachokifanya, kama unafanya kazi, kama unafanya biashara, kama unatumia kipaji chako, kama unauza kitu, kama unauza huduma, unauza bidhaa, inaweza ikaongeza thamani katika kitu unachokifanya. Na kabla sijaendelea, ningependa labda uniandikie kwenye comment section, unafikiri thamani, tunapozungumza thamani ya mtu pengine inabebwa na kitu gani? Thamani ya mtu, naomba zungumza thamani ya mtu kabla sijaenda kwenye somo la leo. Thamani ya mtu huwa inabebwa na nini? Ili baadaye tupate namna nzuri. Ningependa kuelewa wewe unaelewaje nikisema thamani ya mtu inaongezeka. Thamani ya mtu kwa kawaida huwa inabebwa na kitu gani? Nitafurahi kama unaweza ukaniandikia kidogo hapo kwenye comment, alafu na mimi nitakufuatilia, alafu baada hapo tutaanza somo letu rasmi kabisa leo. Ngoja niangalie kama kuna mtu ameweza kunijibu hapa. Okay. Au anasema naomba sauti iwe juu. Sawa, atajitahidi. Okay, Grace Nyakato, sawa. Thamani ya mtu inabebwa na nini? Nataka nipate kidogo majibu mawili matatu. Okay. Huyu anasema sauti ipo chini. Okay. Sawa, tutajitahidi kuongeza sauti ili tuone tunavyoweza kusikia pia vizuri. Okay, sawa. Thamani ya mtu inabebwa na nini? Ningependa nisikie. Ngoja nione hapa comment chache. Sauti inatosha. Okay, kuna ambao walikuwa wanasema haitoshi kidogo. Kwa hiyo naona sauti basi tunaendelea vizuri. Okay. Huyu anasema thamani ya mtu inabebwa na muonekano na kipato alichonacho. Huyu ni Valentine. Abdul anasema thamani ya mtu inabebwa na matendo yake. Okay, huyu mwingine anasema thamani ya mtu inabebwa okay, inabebwa na tabia zake kwa ujumla. Huyu ni Jubi fundi chuma. Alafu mwingine anasema thamani ya mtu inabebwa na umuhimu wa uhitaji wake katika jamii. Alright, huyu mwingine Uthamani wa mtu unapatikana kwenye kipaji chake. Huyu ni Lusa, huyu Lusa Malembeki. Alfaxadi Tutuba, okay, anasema nakusikiza vizuri kabisa, niko Tabata, Dar es Salaam. Okay, thank you Pastor Faxad. Emmanuel John anasema thamani ya mtu inabebwa na utu wa mtu na kujiheshimu. Thamani ya mtu huongezwa na ufanisi wake juu ya wateja wake. Okay. Kwa hiyo tuna mambo mbalimbali ambayo yanabeba thamani ya mtu. Okay, tuko vizuri? Okay, naona kuna mwingine anasema nakusikia vizuri kutoka Kahama, nashukuru sana. Kwangu thamani ya mtu ni matokeo ya ndoto yako, matokeo yakiwa mazuri lazima itakuwa juu. Huyu anaitwa Hamaiza Hamisi. Na mwingine Helen anasema thamani ya mtu inabebwa na matendo yake kwa ujumla. Okay, thamani ya mtu inabebwa na fikra na muonekano wake. Alright, so hebu tuangalie vitu vichache ambavyo leo tutajifunza kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza kuongeza thamani yako. Na ningependa nianze na quotation ambayo wanapenda sana kuitumia inapofika kwenye swala zima la thamani, ambapo wanasema kwenye ulimwengu wa sasa haulipwi kwa muda unaotumia bali unalipwa kwa thamani ambayo unaitoa. Kwenye ulimwengu wa sasa haulipwi kwa muda ambao unautumia, hasa unalipwa kwa thamani ambayo unaitoa. Na hii ni muhimu sana kwa sababu kuna watu ambao wanafikiri kwamba njia pekee ya kuongeza kipato chao na kuongeza uwezo wao wa kufanya mambo ni kuongeza tu muda wanaofanya kazi. Kwamba ni vizuri kufanya kazi kwa muda mrefu, lakini hiyo haikutoshelezi wewe kulipwa kwa kiwango kikubwa peke yake. Kuna vitu vingine ambavyo vinashikilia thamani. Na ili uelewe hili, unaweza ukaangalia mfano mrahisi tu. Kwa mfano, kuna watu wanafanya kazi muda mrefu sana. Kwa mfano, labda tuseme ni mlinzi. Anafanya kazi kuanzia asubuhi saa 12, anafanya kazi mpaka jioni saa 12. Lakini kuna watu ambao hawafanyi kazi muda huo kwa umbali, kwa ukubwa wa muda huo, lakini wanalipwa vizuri zaidi. Kwa maana yake kuna vitu vingine ambavyo vinachangia thamani ya mtu zaidi ya ile ambayo anakuwa nayo. Sasa ni nini hasa ambacho kinachangia thamani ya mtu? Ndicho ambacho tulikuwa tunataka tuangalie. Sasa kufikia mwisho wa mafunzo yetu ya leo, utakuwa umejifunza vitu vitatu vikubwa. Cha kwanza utajifunza kuhusiana na maeneo ya mkakati kuhusiana na thamani yako. Tunaziita zile key strategic areas for your value. Na kama una sehemu ya kuandika unaweza ukaandika, lakini baadaye nitakupa link pia ambayo unaweza ukaja baadaye ukapata hii presentation. Lakini eneo la pili tutaangalia vitu ambavyo vinashikilia thamani yako. Ni vitu gani ambavyo hasa vinashikilia thamani yako. Na eneo la tatu ni kwamba unawezaje kuongeza thamani yako. Unawezaje kuongeza thamani yako. Okay. So hem tuangalie maeneo ya kimkakati ambayo yanashikilia thamani ya mtu. Zile tunaziita key strategic areas. Ni vitu gani ambavyo vinaweza kushikilia thamani ya mtu? Na hapa nitakapokuwa navizungumza, basi ni muhimu sana uweze kujua na wewe ili uweze kujikagua kuona kwamba katika hivi vitu vya thamani pengine ni kitu kimoja, viwili au vitatu ambavyo vinaweza vikashikilia thamani yako. Cha kwanza kabisa, eneo la kwanza, kuna mambo matatu ambayo tutajifunza ambayo yanashikilia thamani ya mtu, zile key strategic areas ambazo zinashikilia thamani yako. Ya kwanza tunaita ujuzi. Ujuzi kwa maana ya skill, au kwa maneno mengine ungeweza kuita ni competence, skill yako. Ujuzi ni nini? Ujuzi ni uwezo wako wa kufanya kitu. Ujuzi ni zaidi ya maarifa, ni zaidi ya kujua. Kujua ni kuna kujua, kuna kufahamu, kuna kuelewa, kwa kuna tunaita understanding, kuna knowledge, lakini ujuzi ni uwezo wako sasa wa kufanya kwa vitendo na kupata matokeo kutokana na kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo eneo la kwanza kabisa utaangalia ni ujuzi wako, ambapo kwenye ujuzi sasa unaweza kuongeza thamani yako, au kuna thamani za watu ambazo zimeshikiliwa kutokana kwenye ujuzi wako. Sasa kwenye ujuzi kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu. Cha kwanza ni kwamba kwenye kila kitu unachokifanya kuna kitu kinaitwa competence framework. Na competence framework maana yake ni aina ya ujuzi ambao unatakiwa kuwa nao katika kitu unachokifanya ili ukifanye kwa thamani kubwa sana. Na kwenye kile unachokifanya kuna aina 3 mpaka 5 mpaka 7 za aina ya ujuzi ambao unatakiwa kuwa nao katika eneo husika. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kuna watu ambao thamani yao imeshikiliwa kwenye ujuzi. Pengine ni ujuzi wa kucheza mpira, pengine ni ujuzi wa kuchora, pengine ni ujuzi wa kutengeneza gari, pengine ni ujuzi wa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo ujuzi ni uwezo wako wa kufanya kitu fulani. Sasa inapofika kwenye swala la ujuzi, maana yake ujuzi unaweza ukajifunza, na unaweza ukajifunza kwa maana ya kusomea au unaweza ukajifunza kwa maana ya kupata experience. Kwa hiyo inategemea unaamua kupata ujuzi kwa njia gani. Kwa hiyo hapa unachojaribu kuangalia ni kile kinaitwa key successful skill, kwamba ni ujuzi wa namna gani ambao unaleta matokeo makubwa katika kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo unaweza likashikilia thamani yako ni ujuzi, na baadaye utakuja kuona namna ambavyo unaweza ukautumia ujuzi wako kutengeneza pesa zaidi na kuongeza thamani yako zaidi. Eneo la pili ni mtandao wako au your professional network. Kuna watu ambao thamani yao imebebwa kwenye mtandao walionao. Na kwenye mtandao manake ni aina ya watu ambao unafahamiana nao, aina ya watu ambao unajuana nao, aina ya watu ambao wanakuheshimu, aina ya watu ambao pia wewe unawaheshimu. Na hapa kwenye mtandao kuna maeneo mawili au kuna aina mbili za mitandao. Ya kwanza tunaita ni vertical network. Vertical network ni pale unapokuwa na mtandao wa watu walioko juu yako zaidi. Yaani kwamba kuna watu ambao nguvu yao kubwa ya kimtandao ni kwa sababu wanafahamiana na watu wengi ambao wako juu zaidi. Kwa hiyo hao watu wanakuwa na wanaaminika na katika maisha wanakuwa na nguvu sana, kwa sababu mtu yote akimhitaji wanaweza kumpata au wanaweza kupatikana. Kwa hiyo unaweza ukajijenga. Kuna watu ambao nguvu yao au thamani yao imebebwa katika mtandao tu. Kuna watu ambao hata katika maisha kitu kubwa wanachojivunia ni kufahamiana na watu wa level fulani ya juu. Yaani chochote anachokihitaji, ukisema polisi, ukisema sijui mahakamani, ukisema sijui kwenye mabenki, ukisema wapi, kila mahali unakutana na mtu katika level fulani ya juu ambayo anaweza kuwa na msaada katika jambo moja au jambo lingine. Kwa hiyo ni eneo la kwanza. Lakini ya pili tunaita horizontal network. Horizontal network maana yake ni aina ya watu ambao wako level moja na wewe. Kwa mfano, wewe ni mfanyabiashara, unafahamiana na wafanyabiashara wengi sana ambao wako level moja na wewe, kiasi kwamba ukiishiwa pengine bidhaa, kuna mfanyabiashara mwingine unaweza kumtafuta, au kwenye kusafiri kwenda kuchukua bidhaa, sio lazima na wewe uende ukazitafute hizo bidhaa, unaweza ukamtuma mwenzako ambaye mmefahamiana. Kwa hiyo hiyo tunaita ni horizontal network. Kwa hiyo kuna watu ambao wanachojivunia thamani yao imeshikwa katika zile network ambazo wanazo. Lakini eneo la tatu, strategic area ya tatu ya kutengeneza thamani yako kimkakati ni kutumia brand yako. Brand manake ni vile ambavyo unaonekana, kujulikana, thamani yako ambayo imebebwa katika jamii. Mwanzilishi wa Amazon aliwahi kusema kwamba brand ni kile kitu ambacho watu wanakisema kuhusu wewe wakati wewe mwenyewe haupo. Sasa kwenye brand kuna vitu vitatu vikubwa ambavyo unatakiwa uvizingatie au vinabeba brand yako. Cha kwanza kinachobeba brand yako tunaita image. Image maana yake ni muonekano, namna ambavyo wewe unaonekana, yaani muonekano wako. Maana yake unapotokea mbele za watu, watu wanakuonaje, watu wanakutathmini namna gani. Na tafiti nyingi zimeonyesha kwamba zile sekunde za kwanza unapokutana na mtu huwa anafanya conclusion kuhusiana na maisha yako. Kwa hiyo anakuangalia kuanzia ulivyovaa, kuanzia nywele zako zilivyo, kila kitu anajaribu kuangalia muonekano wako, tembea yako, namna unavyoongea na kila kitu. Na kwa hiyo eneo la kwanza brand inabebwa na muonekano. Ndio maana lazima tunasema you have to dress your address. Lazima uvae kile kitu namna ambavyo unataka watu waku address kwenye maisha yako. Ndio maana ukiangalia matapeli wengi sana wanavaa vizuri sana ili uwaamini, kwa sababu wakiongea na wewe unakuwa unawaamini haraka na wanaweza kukutapeli na kile kitu ambacho wanakihitaji. Kwa cha kwanza ni muonekano wako, lakini muonekano hautoshi peke yake kujengea brand. Cha pili tunaitwa reputation. Reputation maana yake ni watu wanasema nini kuhusiana na wewe. Hii ndio ile sasa tafsiri kwamba watu wanazungumza nini kuhusiana na wewe. Hivi kwa mfano sasa hivi marafiki zako, nikichukua marafiki zako wa karibu labda 10 au 5, nikajaribu kuwauliza kuhusiana na wewe, wewe ni nani, au wewe unafanya nini, au wewe ni mtu wa namna gani, ni kitu gani ambacho watu watazungumza kuhusiana na wewe. Kwa hiyo reputation ni muhimu sana kwamba watu wanazungumza nini, kwa sababu fursa tunazozitafuta haziko kwetu, ziko katika mikono ya watu. Kwa hiyo watu wanatuambia nini ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu itajulisha kama utaendelea kupata fursa au hautaendelea kupata fursa. Jambo la tatu na la mwisho kwenye kujenga brand yako ni character au tabia. Ni zaidi ya tabia, ni vile wewe ambavyo upo. Character ni kama vile ambavyo tunasema A, B, C, D. A, B, C, D. Character maana yake ni kwamba ni vile ambavyo wewe unaonekana, ni vile ambavyo kwa maana ya ni vile ambavyo wewe unajulikana uhalisia wako katika mambo ambayo unayafanya. Tukisema A ni A tu, ikiwa usiku bado itabaki kuwa ni A, ikiwa mchana itabaki kuwa ni A, ikiwa asubuhi itabaki kuwa ni A. Kwa nini? Kwa sababu ni character. Kwa na wewe pia kuna vitu ambavyo lazima watu wakujue kwamba ndivyo ulivyo. Yaani wewe ubadiliki, wewe ndivyo ulivyo hivyo.
Ndio umesikia watu wanasemaga kwamba huyu jamaa ndo alivyo hivi, maana yake hiyo ni character yake sasa. Kwa hiyo character ni vile ambavyo upo, na character ni neno ambalo sio halijatokea kwenye Kiingereza, ni neno la Kigiriki ambalo kitafsiri za halisi zaidi character maana yake ni statue, yani maana yake ni kama lisanamu hivi. Unajua lisanamu kukiwa na mvua bado utajua kama ni sanamu limechongwa limeinama kwa mfano. Kukiwa na mvua litabaki hivyo hivyo kwamba litakuwa limeinama, kukiwa na jua litainama. Na unajua kabisa kwamba nikienda muda wote nitalikuta liko hivyo hivyo ile sanamu lilivyo. Kwa hiyo ndio character. Kwa character ni ule uhalisia wako wewe ulivyo, ukiwa public na ukiwa pia private. Hiyo ndio character. Sasa haya ndio maeneo makubwa matatu ambayo unayotakiwa kuiangalia, maeneo ya kimkakati ambayo yamekuwa yanaweza kadetermine kuhusiana na brand yako, kuhusiana na thamani yako. Kwa hiyo hiyo lazima ujue. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi nikikuuliza swali, ningependa uniandikie kwenye comment. Kwa mfano wewe unafikiria kwa sasa hivi katika haya maeneo matatu is key strategic areas, either kupitia ujuzi wako, kupitia mtandao wako professional network, au kupitia brand yako. Wewe unafikiri kwa sasa hivi sana sana kuhusiana na thamani yako wewe hasa ni vitu gani katika hivi vitatu ambavyo ndio vinashikilia zaidi thamani yako? Ningependa uniandikie hapo kwenye comment na mimi nitasoma kidogo ili kabla hatujaendelea tuweze kujifunza zaidi. Hebu niambie kwenye comment unafikiri wewe kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho kinashikilia thamani yako katika hizi key strategic areas? Hebu niandikie hapo kwenye comment na mimi nione kama nina maoni yote hapa. Okay, huyu anasema tu vizuri kiongozi, huyu anaitwa Kisatu wa kweli. Asante. Emmanuel Chananja anasema ni nakusikiza vizuri sana japo nimechelewa. Okay, hamna shida. Huyu anatoka Ruvuma. Okay, anasema mtandao unasumbua kidogo kutoka Singida. Hamna shida. Naamini ukishindwa kuelezea kusikiza vizuri basi baadaye utapata muda pia wa kusikiliza ukiwa na utulivu wako. Happiness anasema kinachoshikilia ni sana sana ni ujuzi wake. Okay, sawa. Sijajua ni ujuzi gani, lakini anasema ujuzi ndio ambao unambeba zaidi. Okay, Musalamek anasema kutoka Kigoma. Okay, tuko pamoja. Okay, Tekla anasema kutumia brand. Edward ni ujuzi pia. Azizi Musa anasema character. Moshila yeye ni skills pamoja na brand. Yohana yeye anasema kinachoshikilia ni ujuzi wake. Okay, that's good. Okay, na Chiboa tuko pamoja. Asante sana, tuko pamoja. Okay, sawa. Alright, sawa. Nafikiri tumeelewa kidogo kuhusiana na hiyo strategic areas. Kwa hiyo labda nijaribu kuangalia kitu kingine. Sasa tuangalie sasa maeneo ambayo yanashikilia thamani yako au nini kinashikilia thamani yako. Kwa mfano wewe leo una thamani. Umeshakuona mchezaji kwa mfano anauzwa, Anauzwa kutoka timu moja kwenda timu nyingine, na wanasema thamani ya mchezaji fulani ni shilingi fulani. Lakini pia mtu anapoanza kazi unakuta anaambiwa bana, kwa nafasi hii, kwa ujuzi wako, labda kwa elimu yako, huwezi kulipwa zaidi ya kiwango fulani. Maana yake ndio thamani yako. Sasa ni muhimu sana kujua kitu gani ambacho kinashikilia thamani yako hapo sasa hivi ulipo. Kwa mfano, ni kitu gani ambacho kinashikilia thamani yako? Katika kustadi watu ambao wamefanikiwa na kuongeza thamani zao katika vitu wanavyofanya, kuna vitu vitatu vikubwa ambavyo vinaweza kushikilia thamani yako kuanzia sasa hivi, na unatakiwa uvijue na ili uone namna gani unaweza ukaviboresha zaidi. Cha kwanza kabisa ambacho kinashikilia thamani yako tunasema ni upekee wako, your uniqueness, upekee wako. Upekee wako maana yake ni kwamba ni ngumu kiasi gani kupata mbadala wako. Ni ngumu kiasi gani kupata mbadala wako. Kadiri inavyokuwa ngumu kupata mbadala wa wewe, ndivyo ambavyo thamani yako inaongezeka. Inawezekana uko ofisini umeajiriwa, inawezekana unafanya kazi zako, kama unatumia kipaji chako, ni ngumu kiasi gani kupata mbadala, kupata mtu ambaye atafanya badala yako. Kadiri inavyokuwa ngumu kukureplace, kupata mbadala wako, ndivyo thamani yako inavyozidi kuongezeka. Kadiri inavyokuwa ngumu kupata bidhaa ambazo unaziuza sehemu nyingine, ndivyo ambavyo thamani yako itazidi kuongezeka. Kwa ule upekee wako ni muhimu sana, ni kitu kimojawapo ambacho kinashikilia thamani yako. Ni nini ambacho wewe unacho ambacho mtu mwingine hana? Kwa mfano sasa hivi nikikuuliza hivi, wewe kuna kitu gani ambacho wewe unacho ambacho mwingine hana? Yaani ule upekee ambao unaweza ukasema kwamba kwa kweli hiki ndicho kitu ambacho kinanitofautisha. Hichi ndio kitu ambacho kinanipa upekee. Ni nini hasa? Your uniqueness. Kwa sababu kwenye upekee wako ndiko kuna thamani yako. Kwa nini Tanzanite inauzwa bei ghali? Kwa sababu haipatikani mahali pengine, inapatikana Tanzania. Kwa nini dhahabu inauzwa bei ghali? Ni kwa sababu Haipatikani kirahisi, lazima uchimbe sana uipate chini ya ardhi. Kwa nini almasi na ghali sana? Kwa sababu sio rahisi kuipata, iko peke yake, na ukiona tunajua kabisa hii ni almasi. Sasa kadiri unavyokuwa pekee katika unachokifanya, ndivyo ambavyo unazidi kuongeza thamani yako. Kwa hiyo pekee wako unaweza ukawa kwenye aina ya huduma unayotoa, pengine ikawa kwenye namna unavyohudumia wateja, ikawa kwenye uharaka wa kitu unachokifanya, ukawa kwenye ubora, inategemea, lakini lazima kuwe na kitu ambacho ndicho kinakupa upekee katika kile unachokifanya. Kama hatuwezi kusema upekee wako, manake ni ngumu sana wewe kuweza kuongeza thamani yako, na lazima ujue kwamba mimi katika ninachokifanya hapa ofisini hivi upekee wangu ni uko wapi? Kadiri unavyokuwa na upekee ndivyo inavyokuwa ngumu zaidi kupata mbadala wa wewe, na kadiri inavyokuwa ngumu kupata mbadala wako ndivyo inavyokuwa rahisi wewe kunegotiate, kuweza kujadiliana kuongezewa thamani ya kile kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo iko ni kitu cha kwanza. Lakini cha pili ambacho kinashikilia thamani yako ni ubora wa kitu unachokifanya, excellence. Oprah Winfrey, mwanamama wa Marekani mweusi ambaye ndio tajiri sasa hivi kwa maana wanawake weusi duniani, aliwahi kusema kwamba "I was raised to believe that excellence is the best deterrent to racism or sexism and that's how I operate my life." Aliulizwa kwamba uliwezaje wewe kufanikiwa katika mfumo wa ambao unathamini sana rangi, unabagua watu weusi. Akasema mimi bado nilikuzwa nikiambiwa kwamba nikiwa bora katika maisha yangu, basi hakuna mtu ataninyanyasa kwa sababu ya jinsia yangu au kwa sababu ya rangi yangu ya ngozi. Wakati wote tunasema, unapoanza kusema unajua, mimi sifanikiwi kwa sababu ya kabila langu, sifanikiwi kwa sababu ya jinsia yangu, sifanikiwi kwa sababu sio ya kitu fulani. Hiyo tafsiri yake ni kwamba haujafika kiwango cha ubora ambacho kinaweza kukuongezea thamani. Kwa nini? Wewe ni shahidi. Inawezekana pengine kuna aina ya watu fulani huwapendi. Inawezekana ni kabila fulani, inawezekana ni dini fulani, wakati mwingine inawezekana ni historia ya mtu fulani, pengine hupendi hao watu. Lakini hivi leo ukienda kwa daktari, ukafika kwa daktari una matatizo ya kiafya, na yule daktari ni kabila la makabila ambayo huyapendi, utasema usinihudumie daktari, ni bora nife kwa sababu ya kabila lako? Haitawezekana. Au hata mtu akiwa mfupi namna gani, hata kama ni mfupi mno, lakini kama ana kitu cha thamani utamsikiliza tu. Kwa nini? Kwa sababu ubora unafanya udhaifu wako ufunikwe. Kwa hiyo mara nyingine unakuta mtu auze au biashara yake ifanye vizuri kwa sababu imekosa ubora. Visingizio vinakuwa vingi sana kama hamna ubora. Kwa ubora unashikilia thamani yako. Watu wana kiwango cha kukukataa tu kama hujafika kuwa bora kwa kiwango kikubwa sana. Wengi ambao mmesikiza video zangu nimeeleza hata kwenye YouTube channel. Kuna wakati nilienda sehemu kufanya presentation na watu wakaona mbona ana mwili mdogo sana, mbona hivi, wakaona kama vile ni mtu ambaye hataweza kufanya kitu. Lakini nilipofanya kile kitu kwa ubora, watu wale wale ambao mwanzoni walikuwa wanaonekana kama vile hawanithamini sana, baadaye wakanipa nafasi kubwa zaidi ya kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo ubora unashikilia thamani ya kitu ambacho unacho na kitu ambacho unakifanya. Lakini kitu kingine ambacho kinashikilia thamani yako ni consistency. Consistency maana yake ni kufanya vitu kwa mwendelezo. Kufanya vitu kwa mwendelezo na kutoa thamani yako kwa mwendelezo. Ya consistency maana yake, can you be trusted? Je, unaweza kuaminika? Yaani ukisema kwamba utadeliver, utaleta bidhaa kesho saa 2, itatolewa muda? Ukisema kwamba nitafanya kitu fulani muda fulani, je, muda utafanya kama ulivyosema? Hiyo ndio tunaita consistency. Kwa hiyo mara nyingi watu wengi sana wameshindwa kuwa na consistency. Anaanza kitu anaishia njiani. Na consistency ni tabia, ni kitu ambacho ukianza kukifanya ukawa ni mtu ambaye unaishia njiani, siku zote itakuwa ni tabia yako, itageuka kuwa ni tabia wewe kuishia njiani. Kuna watu ambao wanaitwa professional starters, kwamba wenyewe hawana shida kumaliza kwanza, lakini wana shida kumaliza. Na kama ni mtu ambaye kila wakati unaanza afu unashindwa kumaliza, tafuta kitabu changu kinaitwa Ishinde Tabia ya Kugairisha Mambo. Kitakusaidia sana kwa sababu kinaelezea kwa nini watu wanagairisha mambo kisaikolojia, kibiolojia, lakini pia inaelezea aina tano ya ugairishaji mambo na inaelezea namna ambavyo unaweza kutumia mbinu za kushinda hiyo tabia ya kugairisha mambo. Kitafuta kitabu kitakusaidia sana. Kwa hiyo consistency ni muhimu sana, kufanya kitu kwa mwendelezo, kwa sababu kuna vitu ambavyo matokeo yake utayaona leo, matokeo yake itabidi ufanye kwa muda mrefu zaidi. Kadiri watu wanavyokuwa wanaweza kukutrust, unavyokuwa dependable, watu wanavyoweza kusema kwamba aisee, jamaa ukimwambia kitu fulani mkikubaliana atakifanya. Kadiri hiyo sifa inavyozidi kuenea, ndivyo kadiri ambavyo thamani yako inazidi kuonekana. Kwa hiyo na consistency tunasema is harder when nobody is clapping for you. Kufanya kitu kwa mwendelezo ni kugumu zaidi pale ambapo hakuna mtu anakusifia au hakuna mtu anakuona au hakuna mtu anakuambia. Sasa utakiwi uache kwa sababu hakuna mtu anakuambia, kwa sababu wewe ufanye tu kwa sababu ya watu, Unafanya pia kwa sababu yako mwenyewe. Na mara nyingi tunavutiwa na discipline za watu. Kadiri mtu anavyokuwa na discipline, kwa mfano ukiwa ofisini, umeshakumwona mtu ambaye labda anawahi kwa wakati, akipewa kazi anafanya kwa wakati, yaani kila kitu yake kiko kwenye mstari. Huyo mtu manake atapanda cheo kwa haraka sana na nidhamu yake itambeba. Kuna watu ambao hawana consistency katika kufanya mambo yao. Leo ukienda na kuhudumia vizuri, kesho anakuhudumia tofauti. Leo anakuhudumia sawa, kesho anakuhudumia, leo anawahi, kesho anachelewa. Ukiwa mtu wa namna hiyo, manake hutaweza kufanikiwa na hutaweza kuongeza thamani yako. Kwa hiyo chochote unachokifanya, jitahidi kukifanya kwa mwendelezo bila kuchoka. Kuna mfano mmoja nimeutoa kwenye kitabu cha Timiza Malengo Yako kuhusiana na mti unaitwa Chinese bamboo. Mwanzi wa Kichina. Mwanzi wa Kichina ni kwamba ukiupanda mwaka wa kwanza huwa hauoti kabisa, lakini unatakiwa umwagilie. Hata mwaka wa pili pia hautaota, lakini unatakiwa umwagilie kila siku maji. Hata watu wakikuuliza kwamba unamwagilia nini, utasema namwagilia mti wangu, lakini ukweli ni kwamba hakutakuwa hata na chipukizi, yani kutakuwa kuna vumbi tu kwenye shamba lako. Mwaka wa tatu vile vivyo hivyo, mwaka wa nne vivyo hivyo, hamna matokeo kabisa. Kwa wakati wengine wanapata matokeo, inawezekana wewe usipate matokeo, lakini ukifika mwaka wa tano, ule mwanzi wa Kichina huwa ndani ya miezi 6 unakuwa kwa futi 90, takriban mita 27 ndani ya miezi 6, na thamani yake inakuwa ni kubwa sana kuliko mtu ambaye alikuwa anafanya mavuno mengine katika nyakati zote. Kwa hiyo kuna wakati ambapo italazimika uwe na mwendelezo hata kama upate matokeo, kwa sababu mwendelezo unajenga thamani ya kile unachokifanya. Mwendelezo unatengeneza kitu kinaitwa loyalty ya watu. Watu wakijua kwamba ndivyo ulivyo, hakuna kitu kinaongeza thamani kama ya mtu kusema, kumwambia kwamba huyu jamaa bwana ndivyo alivyo, anafanya mambo yake kwa ubora. Huyu jamaa bwana ndivyo alivyo, is always on time. Huyu jamaa bwana ndivyo alivyo. Ukiweza ku create prediction ya character yako, ukiweza ku predict, ukiweza kufanya watu waweze ku predict namna unavyo perform, quality yako, ubora wa vitu unavyofanya, basi hapo thamani yako itakuwa ndicho ambacho kinashikilia thamani yako. Sasa kabla sijaendelea, kwa sababu nitazungumza inayofuata, usikose kabisa namna gani unaweza kuongeza thamani yako. Ndicho ambacho tutakuja kujifunza hapa. Kuna vitu ambavyo ukivifanya vitaongeza thamani yako, vitu kama vinne vikubwa ambavyo vitaongeza thamani yako kwa haraka sana ndani ya mwaka 2021. Tutakuja kujifunza. Lakini ningependa nijue katika hivi vitu vitatu ambavyo tumejifunza, upekee wako, uniqueness yako, ubora wako na consistency. Unafikiri ni kipi ambacho sasa hivi kina misi kwenye maisha yako? Ni kipi ambacho kina misi? Wakati huo naomba uniandikie kwenye comment na mimi nitafuatilia kusoma, lakini usiache kushare na kumwalika mtu pia aendelee, kwa sababu part nitakayokuja kuzungumza, kama utamwalika mtu aje kujiunga hapa atafurahi sana. Unaweza ukasend link kwenye WhatsApp group zako ukawaambia watu, waambie wajiunge. Nataka tukimaliza, tukitoka hapa tutaingia kwenye kipengele muhimu sana, namna gani unaweza kuongeza thamani yako, na utakuwa umefanya jambo jema sana kushare jambo hili. Hebu niandikie hapo, unafikiri nini kinamisi katika vitu vitatu ambavyo tumejifunza kinachoshikilia thamani yako, na mimi nitasoma hapa ili tuweze kujifunza wote kwa pamoja. Okay, Gilbert Mramba, asante, nimepata message yako. Okay, Morris wa Simiyu huku. Okay, Bariadi anasema napiga hatua kutokana na mafundisho yako. Nashukuru sana, nashukuru sana. Moshila anasema kinachomisi ni consistency. Okay. Steven Nyaki anasema kinachomisi pia kwake ni consistency. Betha Matthew, asante sana. Unasema unanisikiliza kutokea Dar es Salaam. Okay, Amasi Chacha anasema kinachomisi ni upekee. Yakubona Elias anasema kinachomisi ni consistency. Okay. Sawa. Kwa maana yake kama ukijua kinamisi kitu fulani, unachotakiwa kufanya sasa ni kuona namna gani unaweza ukakitengeneza, kukiboresha hicho kitu ili utafute namna ya kukiboresha katika kile kitu unachokifanya. Jubi Fundi Chuma anasema kinachomisi kwangu ni upekee wangu. Da! Anamsikitika kabisa. Okay, ya, tutajifunza hapa kidogo. Bilali anasema kinachonisumbua ni kufanya vitu kwa mwendelezo. Mercy, consistency iko chini anasema. Ezekiel, kinachomisi ni upekee. Sawa. Asina anasema mimi consistency ni shida kwangu. Sasa ukishajua hii ni hatua ya kwanza na ya muhimu zaidi katika kuboresha unachokifanya. Joshua Kims anasema ananipata mubashara kabisa kutoka Arusha. Asante. Kinachomisi kwangu ni consistency, kwani matokeo yanayopata ni tofauti na expectation ya Abel Toby. Sawa. Prosperous Chavala, kinachomisi kwake pia ni consistency, ndio tatizo kubwa brother. Sawa, okay. Ukishajua maana yake unatakiwa uangalie namna gani unaweza ukatengeneza mwendelezo. Projectus Igeleka anasema mimi ninafanya kitu mara nyingi, kama sijapata matokeo mazuri siendelei tena. Utakuta nimefanya vitu lakini sina uzoefu.
Okay, sawa sawa sawa. Nasema sina kwa muda mrefu. Sawa, na nimeona wengi shida kubwa ni consistency, na labda nizungumze hapa kidogo kwenye consistency kwa sababu ni kitu cha muhimu sana. Kuna kitu kinaitwa learning curve. Learning curve maana yake ni namna ambavyo unaendelea kujifunza kadiri unavyoendelea kufanya. Sasa kinachotokea ni kwamba kama kila wakati utakuwa unaanza upya, tafsiri yake ni kwamba kila siku utakuwa unajifunza kitu kipya, na mwisho wa siku hakutakuwa kuna kitu ambacho umemaster kwenye maisha yako. Kwa sababu kumbuka, kitu cha muhimu sana kwenye maisha ni uweze kumaster kitu fulani. Kwa mfano nikikuuliza swali sasa hivi nikakuambia hivi, watu wakiwa na shida gani ndio wanatakiwa waje kwako? Kwa sababu fedha zimejificha au thamani yako imejificha kwenye pale watu wanapokaa mahali alafu wanajiuliza kwamba tuna shida fulani au tunahitaji jambo fulani, twende kwa nani? Kama jibu lako, jina lako litatokea haraka, maana yake ndipo tunasema wewe sasa umeongeza thamani yako. Lakini kama jina lako litachelewa kutokea, maana yake tunasema hapo utakuwa thamani yako pengine ni ndogo. Kwa labda tujiulize, tunaongezaje thamani yetu? Unaongezaje thamani yako? Nafikiri ni swali la muhimu sasa ambalo tunatakiwa kulijibu. Unaongezaje thamani yako? Kuna njia nne ambazo ningependa kukushauri ambazo unaweza ukazitumia kuongeza thamani yako. Njia ya kwanza kabisa ni kuwa na clarity of direction. Kuwa na mwelekeo ambao unajulikana unataka kuelekea wapi. Mara nyingi sana watu wengi wanapokuwa wanataka kuongeza thamani, wanakuwa hawajajua exactly ni sehemu gani ambayo wanataka kuongeza thamani yao. Kwa hiyo unakuta mtu hana clarity ya direction katika kitu anachokitaka. Kwa mfano mwaka 2021, na nazungumza hivi nikiamini kwamba umeshasoma kitabu changu cha Strategy 2021, jinsi ya kupata matokeo makubwa ndani ya mwaka mmoja. Kama hujakipata hicho kitabu, ningekushauri ukipate, na uzuri kinapatikana kwa soft copy. Unaweza ukipata kwa kutumia email au kwa kutumia WhatsApp. Kwenye hicho kitabu nimeeleza vizuri kabisa kuhusiana na kuamua maeneo na namna gani unataka kufanikiwa. Wale waliokuwepo katika session iliyopita nilifundisha pia kuhusiana na breakthrough goal. Kwa hiyo cha kwanza ni kujua clarity of direction. Hivi wewe katika maisha yako unataka ujulikane kama mtu namna gani? Unataka ufike mpaka wapi? Unataka ufanikiwe kwa kiwango gani katika maisha yako? Kama utafika kwenye kilele kabisa cha mafanikio yako, unataka watu waseme nini kuhusiana na wewe? Yaani wakitaja sifa moja inayokuhusu wewe itakuwa ni jambo gani? Kwa clarity of direction, huwezi kuongeza thamani kama hujui unataka kwenda wapi, kwa sababu unakotaka kwenda ndio itajulisha ujifunze nini na utafute nini. Lakini eneo la pili ni kupanua ujuzi wako au kuongeza ujuzi wako, ambapo tunasema lazima utengeneze skill development plan, kwamba nikishajua nataka kwenda wapi, maana yake nitajua vitu gani ninavihitaji. Wakati nataka kwenda kufanya kazi UN, Umoja wa Mataifa, niligundua kwamba kuna vitu lazima nivitafute kama vinipe advantage. Mojawapo ilibidi nikasome kozi ya economic diplomacy, diplomasia ya uchumi, lakini baadaye nikagundua kuna wanakuwa na project nyingi sana. Kwa baadaye ilibidi nifanye kozi ya project management. Baadaye ilibidi nijifunze kidogo lugha kidogo, Kifaransa kidogo. Kwa hiyo hivyo vitu vyote nilivifanya kwa sababu nilikuwa nataka kuongeza ujuzi wa aina fulani. Nilikuwa nataka kuongeza thamani ya kile kitu ambacho nakifanya. Sasa hivi nimekuja kwenye training, nafanya matraining. Kwa kila mwaka ninakuwa ninaandaa utaratibu wa vitu gani ambavyo nitaviongeza. Mwaka jana nimefanya kozi tatu za kimataifa za kunipeleka kwenye kiwango cha juu. Hiyo yote naifanya kwa nini? Nataka niongeze ujuzi kwa sababu kuna mahali ambako nataka nielekee na kuna thamani ambayo nataka niongeze. Kwa hiyo na wewe lazima ujiulize ni ujuzi wa aina gani ambao unatakiwa kuongeza. La cha tatu, unaongeza thamani yako, tunasema position yourself as an authority. Jiweke kama mtaalam kwenye kitu unachokifanya. Unajua thamani yako haiwezi kuongezeka kama watu hawakuoni kama ni mtaalam kwenye kitu unachokifanya. Na ili uwe mtaalam, maana yake lazima utakuwa umefanya ile hatua ya kwanza. Ukiumwa jino, mtu gani wa kwanza unamfikiria? Ni daktari wa meno. Ukiwa na shida ya macho, nani wa kwanza unamfikiria? Daktari wa macho. Gari yako ikiisha mafuta, kitu cha kwanza unafikiria nini? Kituo cha mafuta. Pikipiki yako ikiharibika, nani wa kwanza unamfikiria? Dereva. Kwa nini? Kwa sababu wao wamejiposition kama maexpert kwenye maeneo yao, wana authority katika maeneo yao. Kwa hiyo wewe watu watakuja kwako kutafuta nini? Hili ni swala la msingi sana. Kwa hiyo kwa sababu tunasema ili thamani yako iongezeke lazima uwe master, lazima ugain mastery. Moja ya tatizo la watu wengi sana, wanajua vitu vingi sana lakini wanajua shallow. Yaani anajua kuhusu biashara ya nguo lakini anajua kwa 20% tu.
Anajua kuhusiana na kilimo, lakini anajua kwa 30% tu. Anajua kuhusiana na biashara ya bodaboda, lakini anajua kuhusiana na biashara kwa 45%. Kwa kila anachojua anajua kidogo kidogo. Sasa kwenye maisha haufanikiwi kwa sababu hauongezi thamani kwa sababu unajua vitu vingi kidogo kidogo. Unafanikiwa kwa sababu kuna kitu kimoja unachokijua deep kuliko mtu mwingine yoyote. You stand out, you become an authority. Unakuwa na mamlaka kwenye lile eneo. Watu wanakuchukua kama you are an authority. Wakitaka kitu fulani, kama unataka hichi kitu mtafute mtu fulani. Kwa lazima ujiposition mwenyewe kama mtu wa authority katika ile eneo. Na eneo la tatu, unawezaje kuongeza thamani yako? Ni kuongeza network value yako. Sasa kuna vitu viwili hapa, kuna network na kuna net worth. Yaani kuna idadi ya watu unaokuwa nao, lakini kuna thamani ya watu unaokuwa nao. Wakati mwingine idadi ya watu unaokuwa nao haina thamani kubwa kivile. Na kuna watu ambao wana watu wengi lakini thamani yao ni ndogo, lakini kuna watu wana watu wachache pia thamani yao ni kubwa. Ndio maana lazima ufanye networking intentionally. Yaani ufanye network yako na watu kwa kudhamiria. Sio kila mtu anatakiwa awe part ya seko yako. Lazima utafute namna gani unaongeza. Kwa mfano mwaka huu lazima ujiulize kwamba hivi kuna seko gani ya watu ambao sipo natakiwa kuingia ili kuongeza thamani yangu. Kuna mtu mmoja nilimwambia siku moja, hebu chukua namba yako chukua simu yako, jaribu kuangalia watu ulionao. Kwa mfano sasa hivi ukipata kwa mfano labda tuseme nichukue kwenye upande wa fedha, ingawa watu thamani yao haipo tu kwenye upande wa fedha, lakini natolea mfano kwamba kwa mfano kwenye fedha leo ukiwa na shida milioni 10, angalia kwenye simu yako ni watu wangapi unaweza ukawaomba milioni 10, au utahitaji kuchangisha watu wangapi kwenye phone book yako wakupatie milioni 10. Leo ukiwa na tatizo limekukabili, labda uko polisi, umepata tatizo la ugonjwa, angalia kwenye phone book yako ni watu wangapi wanaweza kukusaidia. Leo unahitaji kufanya mradi, ni watu wangapi ambao wanaweza wakakupa mawazo bora. Kwa hiyo kitu kikubwa is not about only bigger network, is about increasing your net worth. Maana yake unaongeza value, unaongeza thamani ya network yako. Kwa mfano sasa hivi nikupe zoezi tu, jaribu kuchukua watu wako 10 wale wa karibu. Jaribu kujiuliza wanaongeza thamani gani katika maisha yako. Lakini wakati unajiuliza hivyo, usisahau kujiuliza pia na wewe unaongeza thamani gani katika maisha yako. Na kitu muhimu hapa ambacho ningependa kusisitiza pia kwamba ukijikuta uko kwenye mtandao ambao wewe ndio bora kwa kila kitu, yani pesa wewe ndio unaongoza, akili wewe ndio unaongoza, elimu wewe ndio unaongoza, mawazo wewe ndio unaongoza, yani kila kitu wewe ndio unategemewa katika kundi lako, maana yake unatakiwa uongeze kiwango chako cha mtandao. Mtu mmoja alisema, if you are the smartest person in your group, it is time to leave. Kwamba kama wewe ndio bora zaidi katika ile eneo lako, maana yake ni wakati wa kubadilisha mtandao, kuongeza idadi ya watu, kwa sababu hiyo itakufanya wewe udumae. Unajua kuna watu ambao wanajisifia, lakini ukweli ni kwamba mtandao alioko, au unakuta yuko na marafiki zako wafanya biashara ndio kila kitu. Sasa ukiendelea kuwa hivyo, maana yake utashindwa kukua. Lazima uongeze thamani ya mtandao wako. Kufikia hapa ningependa nisikie pia kutoka pengine kwako. Hebu niambie katika vitu hivi ambavyo vinaweza kuongeza thamani yako, katika vitu vinne ambavyo tumeongeza: clarity of direction, kujua mwelekeo wako, kupanua ujuzi wako au skill development plan, kujiposition kama authority na pia kuongeza mtandao wako. Ni kipi ambacho unafikiri wewe unaweza ukaanza kukitumia mwaka huu kama sehemu ya kuongeza thamani yako? Nitafurahi ukiniandikia hapo chini kwenye comment ili nione namna gani naweza kukusaidia zaidi. Hebu niambie hapo na mimi nitasoma ili nione tunaendeleaje kujifunza pamoja. Okay, Agnes anasema ananifuatilia. Asante. Okay, nashukuru sana. Nashukuru sana Agnes. Okay, anasema nakupata nikiwa Burundi. Wow. Baada ya kukufuatilia nimeona vyote vimekuwa vinanisumbua, ila kwa sasa nimeona ni vyepesi kuvifanyia kazi. Asante sana. Huyu anaitwa Shabani Itangishaka kutokea Burundi. Asante sana, nafurahi kwamba umeendelea kujifunza. Okay, huyu Maximilian Gila yeye anasema clarity, kule kujua kwamba anataka nini. Okay. Pius Giringa anasema kaka Joel, imebadilisha sana maisha yangu. Asante sana na namshukuru Mungu kusikia hivyo. Okay. Abdul Buban anasema kujiweka kama mtaalamu. That's good. Ni vizuri kujua. We unafikiri ni kipi kati ya hivi vinne tumezungumza ambavyo unafikiri unavihitaji kuvifanyia kazi ili uweze kuboresha au kuongeza thamani yako? Ningependa nisikie hapo, niandikie ni kitu gani hasa. Misi Kibore anasema kuongeza network yangu. Okay. Kuongeza network yangu kuhusu fundi nguo. Ezekiel Njao anasema mimi ni clarity of direction. Sawa.
Huyo Messi Messi ndo anasema kuongeza ujuzi au knowledge kwenye kitu ambacho nakifanya. Upendo Nkone anasema ubarikiwe mtu wa Mungu. Asante sana, ubarikiwe dada Upendo, asante sana. Moshila anasema all need some adjustment but mostly adding my network value. Good, good, good. Kuwa na mwelekeo ambao unajulikana, safi sana. Vyote kutokea Chamazi Mbagala, huyu ni Boy Dula huyu. Okay. Huyu Mangi Sanya anasema nakupata vizuri kutoka Japan. Wow, okay, tunashukuru kutoka Japan. Tunashukuru kwamba unafuatilia. Zakayo anasema ametoka Iringa anatufuatilia. Asante sana. Dennis anasema kitu nachotaka kuongeza thamani yangu ni kuongeza ujuzi wangu wa kibiashara ili hata napomueleza mtu aniamini na kutamani kufanya biashara na mimi. Safi sana. Kwa kujiposition pia kama expert. Yoe Kalinga wa Morogoro yeye anasema nafasi ya kusimama kama authority na kuongeza net worth. Okay. Antonio, sorry, huyu ni nani? Ni Athman Bundala. Hoja hiyo ya nne ndio inatuangusha wengi. Bro, Mungu akubariki. Joel, huyu ni Athman Bundala. Joel anasema Kalinga huyu kutoka Morogoro anasema nafasi ya kusimama kama authority na kuongeza net worth. Huyu anasema anaitwa Mr. Simba na kusikiliza kutoka Mtwara, umebadilisha maisha yangu, ipo siku nitakutafuta brother. Nashukuru sana. Faxet Tuba Pastor anasema tayari nimeshaanza kufanyia kazi kwenye point ya clarity of direction na kuongeza aina ya ujuzi natakiwa kuongeza. Hii ya kujiweka kama mtaalam na kuongeza network nitazifanyia kazi pia. Asante sana Pastor Faxat. Stephanus Methodius, kiukweli elimu unayotoa imenijenga sana katika maisha yangu, nipo Mwanza Mkuyuni. Okay, sawa. Naona wengi wameendelea. Reward anasema kujiposition kama mtaalam. Huyu mwingine yuko Chanika ananifuatilia, asante sana. Neema anasema kutoka Dodoma, huyu Neema William. Mimi vyote natakiwa kufanyia kazi ila anahitaji kuboresha zaidi. Okay, asante. Nashukuru sana. Okay, naona wengi wameweza kuelewa hasa kitu ambacho nilikuwa najaribu kukisema. Okay, labda tumsikie Teresia Kivuyo anasema nakupata sana. Naitwa Teresia Kivuyo, nipo Dar, umebadilisha maisha yangu kaka, umenivusha sana. Asante sana, namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo na naamini tutaendelea kujifunza zaidi. Alright, naona wengi wamenielewa vizuri. Huyu Leonida pia naye anasema yuko Japani huyu na pia. Okay, asante, nashukuru sana Leonida. Nashukuru kwa kuendelea kunifuatilia, naamini umepata kitu kizuri zaidi. Sawa, naona muda wetu unakimbia kidogo, tuna dakika chache kabla tujaweza kumaliza, tuna dakika kama 18 hivi. Ningependa nipokee maswali. Kutokana na tulichojifunza leo, naomba uniambie kama una swali lolote, niandikie kwenye comment, nitalifuatilia na nitalijibu, lakini mwishoni kuna kitu cha muhimu sana nitakwambia pale tutakapokuwa tunamaliza. Naamini kitakusaidia pia sana. Okay, niandikie hapo swali lolote ambalo unalo kwenye comment, nione ninavyoweza kukusaidia. Francis Ndungu anasema nakupata vizuri kutokea Kenya. Nashukuru sana Francis Ndungu kutokea Kenya. Revocatus Kato yeye anatokea Bunda huyu. Anasema anabarikiwa sana na mafundisho. Alright, Mungu akubariki sana. Jelan Ayubu yeye ni anasema ni kutengeneza network. Safi sana. Hiyo ni nzuri pia. Angalia tu namna kama ni vertical au kama ni horizontal, utaangalia ipi ambayo inakufaa. Kama una swali lolote ni drop it kwenye comment, na dakika chache zilizobakia niweze kukujibu. Then baada hapo nitakwambia kitu fulani cha muhimu sana kabla tujamaliza, ili uweze kuboresha na kufanya mwaka 2021 kuwa ni mwaka wa matokeo. Anton Rwaitale yeye anasema angetamani sana kuongeza ujuzi. Safi, ujuzi. Polycarpus anasema naomba kitabu cha bei ya kitabu cha Strategic 2021. Strategy 2021, jinsi ya kupata matokeo makubwa ndani ya mwaka mmoja. Anauliza bei yake. Bei yake tutakutajia pale mwishoni, lakini kinatolewa pia pamoja na kitabu cha kupanga malengo. Nitakupa namba ya simu na utawasiliana nayo kwa njia ya WhatsApp ambayo itakusaidia. Okay, nina swali hapa limetoka kwa James Pius. Anasema nifanye nini kuwavuta watu muhimu? Na nafikiri ni swali la msingi sana. Nifanye nini kuwavuta watu muhimu? James Pius kutoka Dar es Salaam. Sasa kuna vitu vichache ambavyo ningependa kushauri kuwavuta watu muhimu. Cha kwanza unatakiwa kuelewa kwamba watu muhimu tayari wana matatizo yao mengi sana. Kwa hiyo cha kwanza utakachovutiwa kwako ni solution. Una suluhisho lolote ambalo unalo kwao. Ukiwa una suluhisho kwao kila wakati, usiwe ni mtu wa kupeleka matatizo kwa watu muhimu. Wewe ni mtu wa kuangalia maisha yao, angalia biashara zao, angalia wanalofanya, wapelekee wazo, wapelekee suluhisho litakalopunguza gharama, litakalookolea muda, Hivyo ndivyo ambavyo unavutia watu muhimu. Lakini jambo la pili, usiwe mzigo kwao. Maanake usiwe mtu ambaye unaombaomba kutoka kwao. Watu wengi wakikutana na mtu muhimu akishapata tu namba, haichukui hata masaa 24 unakuta ameomba, sio ameomba kazi, ameomba kitu fulani. Watu muhimu wengi wanaombwa na watu wengi. Kwa hiyo ukiwa hivyo watakusevu msumbufu kwenye simu yao. Jaribu kuwa mtu ambaye hauwi mzigo kwao. Kama unataka kupata kitu kutoka kwao, jaribu kwanza kutoa thamani fulani kwao. Ndivyo ambavyo itakusaidia. Lakini kingine, watu muhimu pia, kingine ambacho kinaweza kikusaidia sana ni kuwa mtu ambaye una deliver vitu on time. Kama itatokea umekutana na mtu muhimu yoyote, jaribu kufanya kitu on time. On time maana yake nini? Usitumie muda mrefu kuongea nao, wako busy. Usubiri mpaka kwambia sasa na kikao kingine, maana hapo utakuwa umefeli tayari. Jaribu kusummarize vitu vyako ndani ya muda mfupi. Wakiona wewe uko straight to the point, wanakuwa wanavutiwa sana na wewe zaidi kuliko watu wengine wa kawaida. Kwa hiyo hii pia ukijaribu kuifanya itakusaidia sana kuwavutia hawa watu muhimu. Lakini kumbuka siku zote muhimu wako busy na mambo mengi sana. Kwa hiyo jitahidi kuwa na mtu namna. Lakini cha tatu, cha nne ambacho unaweza ukafanya ni kuonyesha value yako. Yaani unapokutana na mtu muhimu usijaribu kutaka kitu kutoka kwake, onyesha wewe una kitu gani cha thamani ambacho yeye anakihitaji na kinaweza kikamsaidia. Ni jambo gumu, lakini ndio maana tumesema vitu vinavyoshikilia thamani yetu kimojawapo ni our uniqueness. Kwa hiyo kama umeshajifanyia mazoezi na ukajua uniqueness yako, ukikutana naye itamsaidia sana na itakusaidia wewe pia kuwa pamoja naye. Tekla Shipanga anasema ninafanyaje sasa kutengeneza network wakati watu wanaonizunguka ni wa kawaida? Hapana Tekla, wako watu ambao sio wa kawaida na unatakiwa utafute network. Sasa hivi imerahisishwa, sio lazima iwe physical network. Inawezekana ikawa ni network kupitia mitandao, magrupu ya WhatsApp ambayo huko ni magrupu ya aina gani? Watu ulio like kwenye mitandao yao na comment kwenye page zipi? Hiyo yote ni mitandao ambayo unaweza ukaitengeneza, na ukiweza kupata magrupu yenye value zaidi, maana utakutana na watu kule. Ni rahisi sana kusema kumwambia mtu bana na kutafuta kwa sababu tulikuwa kwenye group moja. Ndio maana tunashauri lazima uwe na magrupu ambayo yanaongeza thamani zaidi kuliko tu magrupu ambayo ya kuchekeana au ya kuchekesha na vitu kama hivyo. Okay. Moshila, how can you keep up with consistency? Technical ways to keep up with the adjustment. Okay, hili ni somo na nafikiri nitaliandaa ndani ya mwezi fulani, nitajifunza unawezaje kuwa na mwendelezo katika mambo yako. Lakini nimeshauri kama unakumbuka kwamba jaribu kutafuta kitabu cha Ishinde Tabia Kugairisha Mambo, kitakusaidia kwa sababu ni somo pana. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba hamasa inakusaidia kuanza, lakini nidhamu ndio inakusaidia kuendeleza ulichokianza. Kwa hiyo ni lazima kujenga iwe tabia, na tabia inajengwa kwa muda mrefu. Angalau uweze kufanya hicho kitu kwa muda wa siku 90 ndio unaweza kupata matokeo ambayo unayataka. Okay, kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana. Lakini njia nyingine ya kujenga tabia au kufanya kitu kwa mwendelezo ni kuwa na accountability system. Kujenga mfumo wa kukuwajibisha katika kitu unachokifanya. Kwa hiyo mara nyingi tunasema ni watu wachache sana wana discipline za kujisimamia. Kwa hiyo pengine utahitaji kujenga mfumo wa kukuwajibisha. Na mwaka huu nilitoa fursa, sijajua kama uliona, ya kuwa katika watu wachache ambao nitakuwa nawafuatilia katika program maalum ambayo inaitwa Accountability System, Accountability Program, ambayo unaweza ukajiunga ukawa kwenye timu yangu ya watu ambao ninawafuatilia kutekeleza malengo yao, lakini ninakuwa na session nao moja kila mwezi, nakuwa na session nao tofauti na hizi za public, kuna zile ambazo nakuwa nafanya nao wao binafsi. Na unaweza ukajiunga na programu hii, inafanyika kwa miezi mitatu mitatu, ina gharama yake kulipia. Kwa hiyo kama utahitaji unaweza ukatumia nambari za simu 0756 094 875, 0756 094 875. Kama unahitaji kuwa mmoja wa watu ambao nitawasimamia kwenye programu hii, unaweza ukatuma kwenye WhatsApp. Hiyo namba inapatikana kwenye WhatsApp. Ni ya namba ya Ipyana Mwangoka. Tuma message kwenye WhatsApp, andika tu accountability program au program ya usimamizi 2021. Then utapewa maelezo, kisha utaona kama ni kitu ambacho utahitaji kukifanya au vipi. Omar Diao aisee ameniandikia hapa Kifaransa nafikiri hichi, sijaelewa hata ni nini, yani ni maelezo mengi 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 sana, lakini hamna shida. Tutaendelea na wengine. Ngoja niangalie kama kuna swali lingine. Anaangalia kutoka Goba, huyu anaitwa Tito Mwakamele. Hamna shida, nashukuru sana. Nahitaji kitabu. Okay, hadi kopi ya kitabu. Niko Chuo Kikuu Mzumbe Morogoro. Okay, hiyo namba niliyoitoa nitairudia tena pale baadaye. Okay. Arnold anasema, je, ni kweli unapokuwa na watu aina yako inakuwa vigumu kusaidika katika shida au tatizo lilokuwa nalo, watu ambao mna uwezo sawa, umri sawa, moto, almost everything?
Ya, kama nilivyozungumza kwenye network unatakiwa kuwa na horizontal, lakini pia unatakiwa kuwa na vertical. Horizontal maana yake ni pale ulipo wewe level yako, lakini lazima upate watu ambao wako juu yako pia. Mswahili anasema anasikiliza kutokea South Africa. Okay, nashukuru sana. Tuendelea kujifunza pamoja. Mwingine anatoa tu baraka, Bwana akubariki na kukulinda. Saidi Manga, swali langu linaweza kuwa nje ya mada, naomba kufahamu ni njia ipi nitumie mimi kama mjasiriamali kulipa mkopo benki. Sijakuwa na mkopo bado, ila nahofia kuchukua mkopo kwa hofu ya kushindwa kurudisha. Saidi, tumia namba nilizotoa. Kuna kitabu kinaitwa jinsi ya kutoka kwenye madeni, ambapo ndani yake nimeeleza namna ya kumanage mikopo pia. Lakini unaweza ukasema kozi ipo ya online inayohusiana na mambo ya mikopo, hiyo unaweza ikakusaidia sana. Okay. Okay, sawa. Okay. Sawa. Ndairagije Desire anasikiliza kutokea Msumbiji. Okay, nashukuru sana kwamba unatupata kutokea Msumbiji. That's good. Okay, nakupata nikiwa Mwanza. Safi. Okay, Amadi Mlingi anasema nakupata toka South Africa, ila nasikitika nimechelewa kidogo kipindi, ila nitafuatilia baadaye, na ni mara yangu ya kwanza kusikia. Zaidi ya yote, kuna mambo nimejifunza kitu kutoka kwako. Asante sana Amadi. Naamini umepata kitu fulani. Okay, sawa. Sasa tumebakiza dakika takriban 9 muda wetu uweze kumalizika, lakini ningependa nikwambie mambo machache. Cha kwanza, unaweza kufanikiwa kupata presentation, yani niliyosema. Ukiacha tu video, lakini kama utahitaji document yenye presentation nitakupatia bure kabisa bila gharama yoyote ile. Utaona link ambayo itakuwepo kwenye video hii, ukibonyeza hiyo link then utaipata hiyo presentation. Jambo la pili ningependa nikushauri, tafuta kitabu cha Strategy 2021, kitabu cha Strategy 2021, jinsi ya kupata matokeo makubwa ndani ya mwaka mmoja. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza kuna watu tayari kimeshawapatia matokeo makubwa sana, na wewe pia inaweza kukupatia matokeo. Naomba utafute kitabu ukisome, kitakusaidia sana. Nitarudia ile namba ili uweze kutuma kama utakihitaji, lakini pia unaweza kupata workbook inaweza kusaidia kupanga malengo yako na utaona namna ambavyo unaweza kuongeza thamani yako zaidi. Tutakuwa na programu hizi almost kila baada ya muda fulani, na ukiendelea kuwepo kwenye page hii utapata matangazo zaidi, na hakikisha next time unakuja na mtu mwingine ambaye anaweza kukusaidia kushiriki pia rafiki yako ambaye unampenda na unaamini kwamba anaweza kupata kitu kutoka hapa. Kama una jambo ambalo ungeweza kutushauri pia namna tunavyoweza kuboresha darasa letu la online, tungefurahi, ningekuwa tayari pia kusikia pia kupata ushauri kutoka kwako. Tunapomaliza dakika chache zilizobaki, ningependa uniandikie tu pale chini kwenye comment ni kitu gani kikubwa. Najua umejifunza mambo mengi sana, lakini ni kitu gani kimoja ambacho unaanza kukifanyia kazi kutokana na darasa hili? Kitu gani kimoja? Naomba uniandikie hapo. Alafu baada hapo tutakuwa tumemaliza darasa letu. Kitu gani kimoja tu? Nataka nione kitu gani kimoja. Okay, huyu Shinini Masai Twiski Soipano na kupata nikiwa South Africa. Asante. Rudia namba ndugu yangu. Namba ni 0756 094 875. 0756 094 875. Naomba utumie WhatsApp. Tumia WhatsApp kama unataka vitabu, kama unataka ile accountability program, tumia WhatsApp. Mafie kutoka Tanga na kupata vizuri. Mwalukova anasema da, anasema du, nimechelewa. Okay, utasikiliza, itakuwepo, itakuwa available hapa. Consistency ndio number 1. Okay, sawa, hamna shida. Naanza kutengeneza network ya watu muhimu sasa. Hope hiyo consistency ya Kobana anaenda kufanya consistency. Na kama upo nje ya Tanzania, hicho kitabu utakipataje? Elizabeth Manuel, utakipata kwa njia ya WhatsApp, utakipata kwa njia ya email. Tiba Financial Management, nimejifunza kweli kutoka kwako. Asante Tiba. Huyu mwingine anasema consistency hamasa. Boidula anasema anataka kufanya ubora. Okay, Neema anasikiza kutokea Sumbawanga. Okay, sawa. Pia Neema mwingine huyu Mwakime anasema kujisimamia na kuwa na nidhamu. Asante sana. Nimelipenda sana darasa ila naomba liwe na ratiba maalum tujue siku na saa. Okay, tutajitahidi kufanya hivyo, tuone tunafanyaje. Maswali ambayo hujajibu utajibu kwa njia gani? Okay, kama watu ni wengi sana sitaweza kujibu maswali yote, lakini kadri unavyoendelea kuwa kwenye hii page, mengine nitakuwa nayatolea kama kwa mfumo wa article, nitakuwa najaribu kuyajibu pia. Kikweli nimeelewa vizuri kuhusu kuongeza thamani. Ismail wa Nanyumbu. Oh, Nanyumbu, wasalimie huko Nanyumbu bwana. Haya, nitaanza kufanya kazi direction yangu project sawa.
Amina Njalale, kaka msalimie mjomba Nanauka. Sawa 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 dada, atasikia. Nashukuru sana. Okay, Yoel Kalinga kusimama kama mtaalamu, sawa. Huyu anasema nanipata kutokea Zambia, Kitwe Zambia. Huyu anaitwa Isaac Makaya Mashimba. Nashukuru sana. Esther Zimba anasema, Esther Zimba Rubino, ujuzi in what I'm doing. Sawa, fanya kazi ujuzi wako, tengeneza skill development plan na naamini itakusaidia sana sana. Huyu ametokea Dodoma, anasema amechelewa lakini amenipata vyema. Niwashukuru sana kwa kuweza kufuatilia somo letu la leo na kumbuka, okay, mwingine anasema Biaba Butambala. Anasema nakupata toka Zimbabwe, nimechelea. Sawa, hamna shida. Nafikiri ijayo utaweza kupata taarifa mapema na utaweza kusikiliza. Nipende kuwashukuru sana kila mmoja ambaye ameweza kushiriki katika programu hii ya leo na ninaamini utaendelea kushiriki. Kumbuka programu hizi huwa zinafanyika kupitia Facebook, lakini zipo zingine tunazifanya kupitia YouTube na zinakuwa na masomo tofauti tofauti. Kwa mfano YouTube tulijifunza kitu kingine, kama hujaangalia somo ambalo tulijifunza mwanzoni mwa mwaka, kuna somo tulijifunza namna ya kufanikiwa mwaka 2021, Strategy 2021. Nilifundisha kabisa, ni saa moja. Ina vitu vingi ambavyo leo nimeshindwa kuvigusia kwa sababu ya muda. Ushauri wangu ni kwamba kama huja kutembelea YouTube channel yangu, nenda kwenye YouTube channel, subscribe pale, tafute video ili kila ninapotuma video iweze kukusaidia pia. Nakushukuru sana na hakikisha unaendelea kunifuatilia zaidi kila siku. Asante sana and see you at the top. Thank you so much.